Hatimaye simu mpya za One Plus 8 series zimeingia sokoni rasmi. Simu hizi ni pamoja na One Plus 8 yenye uzito wa gramu zipatazo 108 na simu ya One Plus 8 Pro yenye uzito wa gramu zipatazo 199. Simu hizi zina sifa nzuri sana. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kwamba simu hizi zinatumia mtandao wa 5G, mtandao ambao una kasi zaidi, pamoja na kuwa na uwezo mkubwa wa kamera. Tukiachana kamera, simu hizi zina uwezo mkubwa pia wa betri, betri ambazo zina teknolojia ya fast charge zenye uwezo wa kujaa kwa hadi asilimia 50 ndani ya dakika 22. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi mpya za One Plus 8 na One Plus 8 Pro. Nikianza na simu ya One Plus 8, kwa upande wa sifa za kioo, simu ina kioo kikubwa cha inchi 6.55 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 103.6, kikiwa na resolution 1080 kwa 2400 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 20 kwa 9. Kioo hiki ni cha aina ya Fluid AMOLED Capacitive Touch Screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina ulinzi wa Corning Gorilla Glass HDR10 na 90 Hz refresh rate, ulinzi ambao unasaidia kioo hiki kisiweze kuharuzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa kamera, simu ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 48, kamera ya pili iko na megapixel 16 na kamera ya tatu iko na megapixel 2. Na kamera zote hizi zinatumia teknolojia ya Dual LED Flash HDR pamoja na panorama, na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 2160 pixel pamoja na 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 16 ikiwa na auto HDR, na kamera hii pia ina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya Qualcomm SM8250 na Snapdragon ya 865, ikiwa na CPU ya octa-core ya 1 kwa 2.8 GHz na 3 kwa 2.42 GHz na 4 kwa 1.8 GHz Helio ya 585, ikisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na ukubwa wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 128. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu inatumia betri isiyotoka, yaani non removable battery, betri ambayo ni aina ya lithium polymer yenye uwezo mkubwa wa 4300 mAh. Betri hii pia ina teknolojia ya fast charging yenye uwezo wa kujaa kwa haraka kwa wastani wa wati zipatazo 30, ambayo ni sawa na kujaa kwa asilimia 50 ndani ya dakika 22. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa GSM Arena, simu hii ya One Plus 8 inauzwa kwa euro zipatazo 700, ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania 1,763,000, ikiwa sawa na pesa ya Kenya shilingi 80,791. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na kwa upande wa simu ya One Plus 8 Pro, simu hii kwa upande wa sifa za kioo ina kioo kikubwa cha inchi 6.78 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 112.8, kikiwa na resolution 1440 kwa 3120 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 19.5 kwa 9. Kioo hiki kinatumia teknolojia ya Fluid AMOLED Capacitive Touch Screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16, kikiwa na ulinzi maalum wa Corning Gorilla Glass 6, ulinzi ambao unasaidia kioo hiki kisiweze kuharuzika au kuvunjika kwa urahisi. Kwa upande wa kamera, kama wewe ni mpenzi wa simu zenye kamera kubwa na zenye uwezo mzuri zaidi, basi simu hii ya One Plus 8 Pro itakufaa kwa sababu simu hii ina kamera nne kwa nyuma, kamera ambazo zina uwezo mkubwa zaidi. Kamera kuu iko na megapixel 48, kamera ya pili iko na megapixel 48 pia, kamera ya tatu iko na megapixel 8 na kamera ya nne ikiwa na megapixel 5. Kamera zote hizi zinatumia teknolojia ya LED flash, HDR pamoja na panorama na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu ina kamera moja selfie ambayo hii pia ni kubwa yenye uwezo wa megapixel 16 ikiwa na auto HDR pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya Qualcomm ya SM8250, ikiwa na Snapdragon ya 865, ikiwa na CPU ya octa-core ya 1 kwa 2.84 GHz na 3 kwa 2.42 GHz na 4 kwa 1.84 GHz Helio ya 585.
Simu hii ya One Plus 8 Pro inaendeshwa na RAM ya GB 8 hadi GB zipatazo 12, ikiwa na uwezo wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 128 hadi GB zipatazo 256. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka, yani nani removable battery, betri ambayo ni aina ya lithium polymer LiPo yenye uwezo mkubwa wa 4500 mAh, na betri hii pia inatumia teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kujaa kwa haraka kwa wastani wa wati zipatazo 30. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa GSM Arena, simu hii ya One Plus 8 Pro inauzwa kwa euro zipatazo 900, ambayo sasa na pesa ya Tanzania 2,265,000, ikiwa ni sasa na pesa ya Kenya shilingi 104,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za One Plus 8 series. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.